Bado ninao wageni wangu kutoka ofisi ya makamu wa rais tukitizama swala zima la muungano katika kipindi hiki cha miaka 10 cha serikali ya awamu ya 4. Naam, nikirejea kwako Cecilia, labda mtu atajiuliza kwa nini masuala haya ya muungano yapo chini ya ofisi ya makamu wa rais?
Asante sana ndugu mtangazaji. Masuala ya muungano yapo chini ya ofisi ya makamu wa rais ni kwa mujibu wa katiba. Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 sura ya pili sehemu ya pili ibara ya 47(1)(a), jukumu la kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limekabidhiwa kwa makamu wa rais. Ni lile jukumu la kusimamia utekelezaji wa siku hadi siku wa masuala yanayohusu muungano. Lakini pia kwa mujibu wa sheria namba 34 ya mwaka 1994 iliyoanzisha ofisi ya makamu wa rais, imemuongezea jukumu jingine la kuratibu ushirikiano kwa masuala yasiyo ya muungano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na mwaka 1998 serikali iliona umuhimu wa kuanzisha sekretarieti ya mambo ya muungano, lakini ikapewa hadhi kamili mwaka 2004. Na majukumu makubwa ya idara ya muungano ni kuratibu masuala ya muungano, lakini pia kuhakikisha kwamba kunakuwa na ushirikiano kati ya serikali zetu mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa yale mambo ambayo sio ya muungano. Kwa hiyo idara hii ina majukumu hayo makubwa mawili, lakini ukiongeza pia suala la kutoa elimu kwa umma, lakini pia kuhakikisha kwamba inaratibu, inasimamia na kufuatilia maagizo yote yanayotolewa kwa wizara au sekta mbalimbali kwa yale mambo ambayo yanahitaji utekelezaji. Kwa mfano, katika awamu zote za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumekuwa na ule utaratibu wa kuunda tume na kamati ambazo zilikuwa zinachambua na kupitia masuala ya muungano na kutoa ushauri kwamba ili lifanyiwe marekebisho, ili litekelezwe. Kwa hiyo sasa anayeangalia ni nani anatekeleza masuala hayo ni idara ya muungano. Kwa hiyo tumekuwa tukiandaa hivi vikao vya kamati ya pamoja, tumekuwa tukifuatilia utekelezaji wa zile tume mbalimbali. Kwa mfano, kamati ya Shelukindo ilitoa maagizo mengi, je, yanatekelezwa? Na kama yanakwama, nini kinakwamisha, na kutoa ushauri. Kwa hiyo hayo ndio majukumu makuu ya idara ya muungano chini ya ofisi ya makamu wa rais.
Ni changamoto gani ambazo mnakabiliana nazo wakati huu mkishughulikia masuala haya ya muungano? Labda tukianza kwako Bwana Baraka.
Asante ndugu mtangazaji. Moja tulikuwa tumelisema kwamba suala la uelewa, lakini sasa hili ndio ambazo tunaweka hiyo mikakati ya kuhakikisha kwamba tunawafikia wananchi wengi zaidi, na kama alivyosema ndugu Cecilia hapa kwamba mkazo zaidi sasa utawekwa kwa vijana, kwa wanafunzi wa shule za msingi, kwa wanafunzi wa shule za sekondari, kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Lakini tungependa sana kuzunguka nchi nzima hii ili tuzungumze na kufanya debates na kusikia wananchi wanasema nini. Kwa hiyo uwezeshaji wa kirasilimali nao nadhani kidogo unatukwamisha. Kwa hiyo tunashindwa sasa kuzunguka na kuzungumza na wananchi wengi kwa kipindi kifupi, lakini ni matumaini yetu kwamba huko mbele tunakokwenda tutakuwa na uwezo zaidi wa kuwafikia wananchi wengi zaidi. Lakini changamoto nyingine ni kama hapo ulikuwa umeizungumza, tuna changamoto hiyo ya kisiasa ambapo baadhi ya wanasiasa hawazungumzii vizuri sana huu muungano, lakini athari zake, athari za kuvunjika ni mbaya zaidi, mbaya zaidi kama nilikuwa nimesema hapo mwanzo. Kwa hiyo nadhani kama viongozi wanatakiwa wajaribu sana kuzungumzia kwenye kujenga zaidi, ili mwisho wa siku kwamba sisi ni taifa moja, sisi ni nchi moja ambapo hatupaswi kugombania vitu.
Wote tunajenga nyumba moja.
Wote tunajenga nyumba moja.
Naam, Cecilia, labda una cha kuongeza katika hilo?
Changamoto nyingine ambayo naweza nikaiongeza ni ile changamoto ya tofauti ya sheria baina ya pande mbili. Kwa hiyo maamuzi mengi au makubaliano mengi hasa katika hivi vikao vya utatuzi wa kero yanafikia mwafaka, lakini Inapokuja sasa kwenye utekelezaji tunajikuta tuna sheria tofauti. Kwa hiyo ule utekelezaji wa haraka unashindikana, sababu inabidi mrudi tena mfanye marekebisho ya sheria ili muendelee mbele. Lakini pia nitaka niongeze kwenye hii utatuzi wa kero, kwa sababu tumekuwa tukipata changamoto hasa kwa wanasiasa kwamba kamati hii haifanyi kazi yoyote wala hatuoni faida yake. Lakini kamati hii imekuwa na faida kubwa sana kwa katika hii miaka 10.
Katika miaka 10 hii, nini unaweza ukajivunia kwamba kamati imefanya katika masuala haya yote ambayo yalikuwa yanapigiwa kelele? Labda kwa haraka haraka nikupe nafasi hiyo, alafu nikija kwake Bwana Baraka.
Kamati hii imefanya kazi kubwa sana kwa miaka 10, kwa sababu nakumbuka mwaka 2006 ndipo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwaagiza waziri kiongozi na waziri mkuu kwamba wakae wakutane, waongee masuala haya, kwa sababu njia pekee ya kuleta suluhu na kupata ufumbuzi wa changamoto hizi ni kukaa pamoja, kuongea kwa maelewano na kutafuta ufumbuzi. Kwa hiyo toka 2006 mpaka 2015 changamoto 9 zimejadiliwa na kupatiwa ufumbuzi. Kwa hiyo kuna masuala mengi, kwa mfano kwenye swala la uvuvi ni billions of money sasa zinakusanywa, ni zaidi ya bilioni 4 kwa mwaka zinakusanywa. Kwa hiyo kuna mambo mengi na ushirikiano umeongezeka. Kwa hiyo kamati hii imefanya kazi kubwa sana. Tunachoweza kusema kama itaongezewa tu ile rasilimali na
Rasilimali fedha, rasilimali watu.
rasilimali fedha, rasilimali watu wapo, rasilimali fedha, lakini pia tukaendelea kukaa kwa majadiliano na maelewano haya, muungano wetu utaendelea kuimarika zaidi.
Ndio. Neno moja Bwana Baraka, labda muda umetupa mkono.
Mimi nawaasa wa Tanzania kwamba nchi hii imepita kwenye vipindi vigumu huko nyuma, na kulikuwa na changamoto hizo za watu kutaka kujaribu kuvunja muungano, lakini tunashukuru kwamba tumepita salama. Sasa tunachowashauri wa Tanzania na kuwaasa kwamba maendeleo, uchumi, masuala ya ulinzi wetu, usalama wetu utakuwa na uhakika zaidi tuko ndani ya muungano huu.